E bwana, leo tunaweza tukaitem kama ni siku ya Zuchu Day kwa sababu ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya haswa katika upande wa social media, kwa sababu ameweza kutumia mtandao wake ambao ni mtandao favorite sana kwake na amekuwa akiuappreciate sana, nikizungumzia mtandao wa Snapchat, kutokana na kwamba huko amekuwa akitafuta namna nzuri kabisa kuweza kucommunicate na fans wake kwa namna moja nyingine. So siku ya leo bwana, katika communication zake ambazo alikuwa anazifanya, content ambayo aliweza kuitengeneza imeweza kuzua mambo mengi sana kutoka hapa Tanzania, lakini pia mpaka kipande cha South Africa kule, kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvizungumza kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba Zuchu bwana amekopo ni mwanamke ambaye anatengeneza mazingira ya kuendelea kuhakikisha anaendelea kuishika game ya Bongo Flava kwa ukubwa sana, na mazingira ya kuendelea kuishika game ya Bongo Flava obvious, basi kuna mazingira fulani lazima uyatengeneze, lazima uwe na watu ambao wana power kubwa ya kuwepo na fan base kubwa zaidi, lakini pia inabidi uhakikishe kwamba fan base wako basi unawapa kile kitu ambacho wanakuwa wanakihitaji, nikimaanisha kwamba kuna mziki ambao ulikuwepo ni wa zamani ambao tunaweza kuita kwamba old version, lakini this time around tuko katika new version, so it means kitu ambacho unakuwa unakitoa, product ambayo unaitoa inabidi iwe ina mashiko makubwa sana na iweze kukubalika na watu wengi sana. So Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anajiupdate kila siku, that's why tumekuwa tukiona ngoma zake ambazo anazitoa zinakuwa zinapendwa na watu wengi sana, lakini pia hata numbers za YouTube zinakuwa zinaongezeka siku hadi siku. Tumeweza kuona nyimbo ambayo aliweza kuitoa ya Sukari hivi karibuni iliweza kufikisha views milioni 100 mjini YouTube. Kwa ikimaanisha kufikisha views milioni 100 mjini YouTube ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ikimaanisha kwamba una cloud ya watu wengi sana ambao wakiupenda mziki wako na kuhitaji kuendelea kuangalia mziki wako katika ukubwa, katika namna ambayo ni kubwa zaidi. So hii kitu imeendelea kumpa energy kubwa sana Zuchu kuendelea kufanya kazi na kuhakikisha kwamba anajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuendelea kuwepo on top kwa namna moja au nyingine. That's why hata hivi karibuni ambapo uliweza kutokea ugomvi wake yeye na mpenzi wake ambao of course ni ugomvi ambao uliweza kutengenezwa kwa namna moja au nyingine, wakidai kwamba ameweza kugombana, ameweza kuachana. Zuchu kachukua mabegi katoka nyumbani na kwenda sehemu ambayo anajua wenyewe, lakini mwisho siku tukaona ameweza kurudi pamoja, ameingia Dubai na vitu kama hivyo, lakini waka drop out na ngoma yao ambayo inaitwa Raha. So hii inakupa picture ya kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo wamebase katika strategies na misingi ya promotion ya miziki yao, yani kuhakikisha kwamba kitu ambacho anakifanya basi kiwe ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi na kiendelee kuwapa pesa nyingi sana, na kiendelee kuhakikisha kwamba kuanzia kwenye digital platform kinatengeneza pesa, lakini pia kinawapa na mianya ya kupata shows na endorsement nyingi sana katika different companies. So hii ni plan ambayo of course wameweza kuitengeneza ni nzuri, na Zuchu kuwa na Diamond Platnumz ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji ili aweze kuzipata zile strategies ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitumia katika mziki wake na zimempa massive success kama hii ambayo tunakuwa tunaielezea hii leo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuendelea kujiupdate na kutoa product ya mziki wake ambao unakuwa ni diversity, naweza nikasema ni ambao ni mnyambuliko ambao of course unakuwa unachezeka, unapendwa na vitu kama hivyo, na anakuwa anaenda pia kulingana na time ambavyo inakuwa naenda kwamba this time unaweza kani season ya mapiano akatoa piano, season ya Bongo Flava akatoa Bongo Flava, season ya singeli akatoa singeli na vitu kama hivyo. So leo bwana kumeweza kuwaka sana baada ya jambo la Zari the Bosslady lile aliweza kuliongea takriban wiki iliyopita kwamba Zuchu ameweza kukaa kwa Diamond Platnumz, ameendelea kumng'ang'ania Diamond Platnumz kwa maslahi yake binafsi kwa namna moja au nyingine, ili kuhakikisha kwamba basi hawezi kufeli kimaisha kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa sana na miradi mikubwa, ana kila kitu ambacho of course kinakuwa kinahitajika kwa mwanamke kwa hivi sasa, ukiangalia magari, lakini kumudu pia anaweza kumudu kwa ukubwa sana. So hiyo Zuchu akaitem kama ni opportunity ambayo imeweza kuja mbele yake, so hawezi kuiacha kwa namna moja au nyingine. So Zari the Bosslady ameweza kumtem kama ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz, japokuwa Diamond Platnumz amekuwa akionyesha matukio mengi sana ambayo anakuwa anampiga Zuchu kwa namna moja au nyingine. So Zuchu ameweza kulijibu Hili swali ambalo watu wengi walikuwa wanasubiria kuweza kupata majibu yake kupitia mtandao wa Snapchat na kuweza kuwasha moto mkubwa sana hasa kwa Zari the Boss Lady ambao of course umeweza kumshangaza pia na Diamond Platnumz kutokana na kwamba jinsi ambavyo ameweza kuongea na maneno ambayo ameweza kutumia ameweza kumshangaza sana pia hata Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake. So hii ni baada ya kuweza kuanza kuwaweka wazi kwamba kuna baadhi ya plans ambazo wao wako nazo haswa za kibiashara, lakini pia na plans ambazo wenyewe wanakuwa nazo kama za wapenzi. So za kibiashara ndo kama ile ambayo tuliweza kuiona kwamba aliweza kutengeneza trick ya kwamba ameweza kugombana na mwisho wa siku wakaweza kupatana na ku drop out ngoma yao ambayo inaitwa Raha, ambayo ngoma inaendelea kufanya vizuri, ngoma fulani ya romantic ya kimapenzi na vitu kama hivyo. So ile ni plan ambayo iliweza kutengenezwa ya kibiashara, lakini plan za kimapenzi it means bado wako pamoja mpaka hivi sasa na wanaendelea kuwa pamoja, na wasitegemee watu kwamba wanaweza wakaachana, kwa sababu wao ni wasanii. Kwa hiyo life lao watakuwa wanaishi kama wasanii kwa namna moja nyingine, yani kwamba watakuwa wanatengeneza trick muda mwingine kama amegombana, kuna mwingine muda mwingine watu watengeneza trick kama wamegombana, watakuwa hapo katika serious, serious katika mapenzi. So ni watu ambao watakuwa diversity, yani watu ambao watakuwa wana hawatabiriki kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba ni wasanii pia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni big issue ambayo of course imekuwa ikicapture attention kwa watu wengi sana na kuweza kuona kwamba ni nini ambacho kinazidi ku happen kwa namna moja nyingine, kwa sababu wengi wamekuwa kikipokea katika mapokezi ambayo ni kwa ni tofauti tofauti. So baada ya hapo bwana Zuchu akaamua kuweza kufunguka kwamba Zari the Boss Lady bwana ni bibi kizee kwa namna moja nyingine, yani ni mwanamke ambaye ameweza kuzeeka, umri wake umekuwa ni mkubwa sana, lakini still anakuwa anataka vijana wadogo wadogo aendelee kuwa nao. So kwa sababu ni bibi kizee, inabidi tu aweze kuishi maisha ya kibibi kizee, yani yale masuala ya kwanza kufanya surgery, masuala ya kuweza kushikilia sana masuala ya makeups, kuongeza shape, kuweza kuishi kama vile ni kijana wa miaka 20, 25. Hicho kitu inabidi akiacha, amwachie yeye Zuchu, kwa sababu yeye bado ni mdogo sana, ni bado binti ambaye ni kigori kwa namna moja au nyingine. So Zari the Boss Lady amekuwa amezeeka kwa namna moja au nyingine, so obvious kwamba vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo ni vya zamani, yani vya ambavyo ni vya kisasa. Yeye kitu cha kufanya ni afanye vitu vya zamani, kwa sababu mtu kama Zari kwenda kufanya surgery inamaanisha kwamba anajaribu kuforce ujana wake uweze kurudi, japokuwa hauwezekani kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.